Pixel and Point ni kampuni inayojihusisha na masuala ya graphics and design. Tunajihusisha na designing pamoja na printing. Tuna printi vitu tofauti tofauti, tuna printi mabango, tuna printi sticker, tuna brandi gari, tuna brandi ofisi, tuna printi vikombe, yani kila kitu.
Unaposema kubrandi gari kwa mfano, unakuwa unamaanisha nini? Mnafanya nini kwenye gari?
Gari tunaipa muonekano. Kwa mfano labda mteja anahitaji gari yake iwe na muonekano wa brandi yake, mfano labda wanaouza nywele au gari ya CG. Kwa hiyo tunaibrand inakuwa na muonekano wa logo za CG, picha, inakuwa hivyo.
Na ofisi, mkibrand ofisi inakuwaje pia?
Ofisi ni mteja mwenyewe anavyotaka. Kuna mteja anaweza akahitaji bango, kuna mteja anahitaji stika zile za kubandika milangoni. Kwa hiyo tunambandikia stika, tunamwekea bango. Hivyo kwa hiyo tunaipa ofisi muonekano wa kitofauti.
Na Pixel and Point mnafanya kazi na watu binafsi, private sector tu, ama hata serikali na halmashauri?
Sisi tunafanya kazi na watu wote. Tunafanya kazi na watu binafsi, tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na makampuni ya private. Sisi hatuchagui, tunafanya kazi na kila mtu.
Sasa watu wengi wanahofu, wanaamini kila kitu kinaweza kikatoka Dar es Salaam kwa ukubwa na uzuri. Mtu akiwapa kazi kubwa ya kufunga kwa mfano mabango makubwa kutoka Nzega mpaka Tabora, mwichakazi huu mji, mtaweza kufanya hiyo kazi? Mna uwezo huo?
Kwetu sisi hiyo ni kazi ndogo sana.
Wacha.
We. Kwa maana ipi?
Tunafanya. Kwanza tunazo mashine za kutosha. Sisi huduma tunafanyia hapo hapo, sio kwamba eti tunaagiza si kutoka wapi. Sisi huduma zetu ni hapo hapo. Kwa hiyo swala la kazi ya mabango kutoka Nzega mpaka Tabora, hiyo ni kazi inaweza ikawa ni kazi ya siku moja.
Ah, hongereni sana.
Na hiyo mnazungumza kutoka from experience kwamba mmeshafanya au unaniambia kwamba mnaweza kufanya?
Nashukuru. Tumeshai kufanya. Kwa mfano ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu, ujio wa Rais Mama Samia
Mwaka kule Igunga, huku Tabora mjini.
huku Tabora.
Okay.
Alikuja, tukawa tumepata hiyo tenda ya kuweka mabango barabarani kuanzia huku Mnadani nafikiri Ipuli mpaka airport.
Ipuli Mnadani mpaka airport. Na alikuwa na jumbe tofauti tofauti.
Ujumbe tofauti tofauti.
Au ndo haya tunayoona ambayo mengine bado yapo? Oh, kumbe ni kazi yenu wenyewe.
Yale ya Samia.
Okay. Ah, mmetisha sana. Hongereni. Ni kazi nzuri.
Nashukuru.
Kazi sasa hivi hamna tena. Oh, si bana langu limechelewa. Omri mwambie yule. Sasa hivi hatuna hiyo.
Gari sijui itarudi mpaka lini.
Gari sijui itarudi mpaka lini. Ah, hatuna hiyo sasa hivi.
Kuna hiyo ni mfano mmoja wapo, lakini kuna taasisi wengine wanasema sisi tuko wengi, tunataka t-shirt za watu 200 zote ziwe printed out na kofia zake na vipeperushi na mabango. Kazi kubwa kama zile za ushirika Nane Nane mnafanya, na ilikuwaje ukitupa kwa mifano halisi ambayo mmeshafanya? Na mnawezaje kufanikisha jambo hilo kwa wepesi na kwa haraka kiasi hicho?
Kwanza kabisa sisi waga hatupendi kumkwaza mteja.
Ndio.
Lakini pia ni kitu ambacho kwa mfano shirika ilikuwa ni tukio ambalo kwanza mtu unatakiwa ujiandae, lakini pia ni tukio ambalo lilikuwa lina pressure kidogo. Kwa hiyo tulijitahidi, waliokuwa wanahitaji t-shirt, waliokuwa wanahitaji mabango kwa ajili ya mabanda kule, tulijitahidi kwa kweli kadri ya uwezo wetu, tulikuwa ndani ya muda. Tukawa tumetengeneza kila kitu, waliokuwa wanahitaji t-shirt, waliokuwa wanahitaji kofia, waliokuwa wanahitaji mabango, tuliwatengenezea na kila kitu kikawa ndani ya muda. Hamna ambaye alilalamika mimi sijui imenicheleweshea, hamna. Kwa hiyo kazi zetu waga tunajitahidi sana, tunafanya hata kama tunakesha.
Tunajitahidi mteja wetu analizika. Kwa hiyo tunafanya hicho kitu, tunakesha, tupo lazi tukeshe mpaka asubuhi ili tu tufanikishe.
Hamtokuwa mmechoka kwamba kitu kikatoka sio kizuri, kwa sababu mnatumia muda mwingi kuhakikisha kwamba mnamaliza kazi kwa mapema?
Hamna kitu kama hicho. Tunafanya kwa weledi na tunafanya vizuri kabisa.
Na bahati nzuri zinazofanya ni mashine yenyewe mnazikomandi tu. Na kuna maneno maneno wengine wanasema labda huenda wewe Pixel and Point mnakuwa madalali hapa katikati. Kwa hiyo tukikupa kazi inabidi uitume Dodoma, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Mna mashine za kutosha za kufanya kazi hapa hapa nyumbani Tabora?
Mashine zipo. Mashine zipo, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Unaleta kazi yako inafanyika hapa hapa, tutumi popote. Kazi zinafanyika hapa hapa.
Tumewazungumzia wateja wakubwa wakubwa wakubwa. Vipi kwa watu wa kawaida kabisa, mtu anaona mimi haya mbona hayanihusu? Wa kazi, mtu yuko tu nyumbani anaweza kufanya kitu gani hapo Pixel and Point na akatoka na muonekano wake mwingine?
Kwa tuseme labda kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wasiogope kusema kwamba mbona hii kubwa sana, mbona wanafanya sio na taasisi kubwa sana, mimi siwezi. Hapana, sisi tupo kwa kila mtu, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo tunatoa huduma zinapatikana. Kwa mfano mfanyabiashara, sana sana wafanyabiashara wadogo wadogo, unakuta labda mtu anauza ana product zake, tunamtengenezea stika za product. Lakini pia tunatoa huduma ya business card. Kuna ile labda umeenda sehemu unataka mawasiliano na kuna mwachia mtu, tunatoa hiyo huduma. Kwa hiyo huduma ya lebo kwa product za wafanyabiashara wadogo wadogo zinapatikana.
Hapo kwa wafanyabiashara mnatengeneza lebo peke yake na mifuko ile, kuna mifuko fulani ambayo inatengenezwa, inawezekana au nyinyi ni logo tu peke yake?
Tunatengeneza pia mifuko.